Nani?
Si ndo huyo hapa sasa? Aba si ndo tulikuwa tunamuongelea hapa Baghdad? Kwa namna fulani hivi Frank akasema hapana, sio kweli, hii kesi si acha tuisolve.
Ndio.
Tuone inaendaje. Aba mwenyewe huyu hapa.
Honestly, mimi nitakwambia kitu kimoja ndugu yangu. Na kwa ndugu yangu Baghdad. Baghdad ni brother yangu na ndugu yangu kabisa. Kwanza kabisa kitu ambacho mimi nitapenda yeye ajue. Unajua Baghdad is a very wise man, eh? Ni mtu mmoja very wise na mimi namkubali sana na naamini sana kwenye yeye uelewa wake au kwenye ukubwa wake. Unajua nowadays maisha yamebadilika sana. Unajua sisi kama ndugu sometimes huwa tunapenda kuonana, tukaonana, tupige story hata dakika mbili, tuwe na muda wa kucheka. Unajua tunajua life is too short sometimes, lakini tunashindwa kupata muda kwa sababu majukumu ambayo yanatuzunguka, especially kwa watu kama sisi. Unajua kama Baghdad mimi najua vizuri. Mimi sijatokea kwenye familia tajiri. Ndio katika familia ya chini ya duni ya mtaani kabisa. Kwa hiyo yani I'm putting so much of my time kwenye kuhustle. Anajua nina majukumu mazito mengi. So sometimes hata nikimwomba mtu mwingine tofauti na mimi, nikimwomba mtu kitu sometimes aje kuniona au tunashindwa kuonana, na nakuwa naelewa kabisa kwamba sometimes kunakuwa na majukumu mengi sana. Unajua kwa kibinadamu, kwa mfano mimi hapa kwa uelewa wangu naelewa. So hata kwa Baghdad yeye, kwa vile ambavyo mimi naamini yeye is a very wise man, angeweza kunielewa kwamba sometimes nakuwa na wish kwenda. Nakumbuka kuna siku nilimpigia mimi mwenyewe, akaniambia ndo anaumwa, kwa sababu ya kunipigia simu. Mimi nilimpigia yeye simu akaniambia anaumwa. So I wanted to go and visit. I wanted to visit him that day, nakumbuka. Lakini kwa sababu ya ratiba mimi nikasafiri South Africa, unajua nilikuwa nimesafiri sana hapo katikati ya siku mbili kama wiki nne zimepita hivi, umeona. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi tu, lakini ninatamani ajue vile ambavyo mimi namuona yeye ni mtu wa muhimu kwenye maisha yangu, na kutokuja kwangu haimaanishi vyovyote kwenye negative way. Unajua sometimes naweza nikawa niko busy kama hivyo ambavyo nimejaribu kujielezea, lakini natamani sana kumuona na moyo wangu unanipiga vile ambavyo ananiambia anaumwa na sijaenda kumcheki just kwa sababu ya ubize tu, unajua. Kwa mimi Baghdad ndugu yangu nitaenda nitamuona, na siku yoyote na nimepanga nende nikamuona, siku yoyote nitaenda nitamuona tu. Animwambie kwamba au kama ananisikia, kushindwa kuja kumuona haimaanishi vyovyote ambayo ipo kwenye njia ya ubaya au negativity inamaanisha ajue tu kwamba sometimes majukumu ni mengi, mimi mwenyewe nashindwa hata kujipa muda wangu wa kuspend na mimi mwenyewe nashindwa kwa sababu ya mambo mengi. So nitatafuta muda kwa ajili yake pia. Unajua, najua, yeah. So mwambie anisamehe sana, lakini tu kwa sababu niko busy na vitu kama hivyo, lakini nitakuja kumuona, I promise.
Huyo ni Aba. Amemaliza Baghdad. Mimi nataka nisikie maneno yako.
Tunakosa muda, ni kweli. Hivi kuna siku niliwahi kuposti kitu. Niliona tu kwenye habari kwamba kuna jamaa alipoteza kadi hiyo mtu akaokota kitambulisho, kitambulisho kaenda hivyo, yakawa ameondoka. Afu watu wakajua amekufa, wakajitoa sana. Kuna wasanii tushai kupoteza, aliondoka duniani akiwa elewani na msanii mwingine ambaye yuko na msanii, mimi siwezi kumtaja, lakini kila kukutana naye ikifika hiyo siku ya nini ngwea ni Langa, ikifika siku ya kumkumbu ya Langa hawi sawa hata ukimcheki. Sisi tunaishi kwa ajili ya leo, hatujui kesho yetu.
True.
Kwa hiyo nafikiri Aba mimi sina kinyongo naye. Nimesema kwa sababu mimi sinaga unafiki, na ndio maana niko hivyo, na ndio maana
Kweli umekuwa real. Yaani umetoa kilichopo ndani. Yeah.
exactly, kwa sababu nilikuwa nawasiliana yeye direct kwamba nakuomba uje kuniona.
Yeah.
Nafikiri kila kitu ni priority.
Yeah.
Tunakuwa busy mno, lakini hakuna mtu aliwahi kubanwa na haja yoyote akashindwa kwenda toilet.
I got you. Kuna namna Baghdad nimekuelewa.
Umeelewa?